Mchungaji huyu anadai alikisema kifo cha Reginald Mengi kabla hakijatokea. Habari za muda na wakati huu mtazamaji pamoja na mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, sehemu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mimi ni Patrick Temba. Ebana, inaaminika na kusadikika mtu kuwa na imani yake sio makosa wala sio kuvunja sheria na sio dhambi kwa hapa duniani. Yani hapa namaanisha wewe ukiamini dini fulani na mwingine akiamini dini nyingine na mwingine dhehebu lingine, basi sio makosa, ili hali kila mtu ana haki na ruhusa ya kuamini kile anachokiamini yeye. Tanzania na nchi nyingine kuna dini za aina mbalimbali na vile vile kuna wachungaji pamoja na manabii wa aina mbalimbali. Sasa tukija hapa nyumbani kwenye social networks, kuna mchungaji au nabii ambaye hupata komenti nyingi tofauti tofauti kutokana na kile anachokifanya. Na Limo Media leo tukaona ni sahihi kumtafuta mchungaji huyu na kuzungumza naye mawili matatu ili na nyie wasikilizaji na watazamaji muweze kumfahamu. Mchungaji huyu anajiita mchungaji wa wachungaji na manabii, Mchungaji Komando Mashimo, ambaye kwa hivi sasa anadai na kuthibitisha aliwahi kukitabiri kifo cha mfanyabiashara Reginald Mengi mapema kabla hakijatokea, ambapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram tarehe 27 mwezi wa 3 aliposti video clip akiongelea kifo hicho cha mtu mkubwa. Hebu tumsikilize kidogo.
Yesu asifiwe sana. Nakuletea maono ya msiba mwingine mpya leo tarehe 28 ya mwezi wa 3 2019. Naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, ukipenda niite mchungaji wa taifa. Mungu amenipa ndoto. Nilipomaliza kuombea mvua ili mvua inyeshe Arusha, Moshi pamoja na Tanzania pamoja na visiwani, Mungu amenipa ndoto, nikaona watu wengi wamezunguka eneo la watu wanaoomboleza, yani msiba. Nikaona askari ametanda ile eneo. Ina maana msiba huu ni wa kiongozi wa serikali au wa siasa au mfanyabiashara. Nikamwambia Mungu, niambie ni nani? Mungu akasema hata nikikwambia ni nani, ukiwaambia hawataamini, ila waambie kwamba ni msiba mkubwa unatokea tena hapa nchini Tanzania wa mtu mashuhuri kweli kweli.
Sasa baada ya kuposti clip hii alisindikiza kwa kuiandika haya, ninanukuu: mimi mchungaji wa taifa, WhatsApp namba 0655223799, ndoto ya msiba. Usiku kuamkia leo baada ya maombi ya kuita mvua inyeshe kwenye nchi yetu pendwa ya Tanzania bara na visiwani, Bwana Yesu Kristo akanipa ndoto ya msiba ambapo nimeona makusanyiko ya watu wengi sana wakiomboleza, na pia nikaona polisi wengi wametanda kwenye eneo hilo la msiba wakiimarisha usalama na kuongoza magari. Baada ya kuona wingi wa watu na waombolezaji, nikapata ufahamu kuwa msiba ule aliyekufa ni mtu mashuhuri, mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Msiba huu unatokea hivi karibuni ndani ya mwezi wa 3 au wa 4 au wa 5 mwaka 2019. Kumbuka leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2019, siku ya Alhamisi. Baada ya ndoto hii nikamuuliza Mungu katika ndoto hiyo kuhusu kumjua atakayepatwa na umauti, na sauti ya Mungu katika ndoto ikaniambia, hata ukimjua ukimwambia bado hawataweza kukuamini kwa sababu hawataki kusikia sauti yangu kupitia kichwa chako. Bwana Yesu Kristo akaniamuru kutoa unabii kama nilivyoona ile ndoto na majira yake ya kutokea msiba huo. Ndugu zangu wa Tanzania, ni wakati wa kujua na kutambua kusudi la Mungu. Huu ni wakati wa toba na kuishi maisha ya kumpendeza na kumwamini yeye, maana kwake kuna msamaha na uponyaji. Ndoto hii ni ya kweli tupu, nayo inafanya mapema kumfikia mlengwa. Zaidi ya yote, hebu tufanye hima kuombeana, kutafakari njia zetu kila wakati na kufanya toba. Mimi mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Kwa maombezi na ushauri nipigie au njoo WhatsApp kwa namba ambayo ni 0755223799. Mwisho wa kunukuu. Pia na hivi sasa anaendelea kudai na kusisitiza kuwa baada ya Mungu wake kumuonyesha maono hayo, Aliwahi kwenda kwa Reginald Mengi, lakini kwa bahati mbaya hakumkuta. Akamtafuta mkewe Jacqueline, lakini hakumpata pia. Ikambidi amtext kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia Jacqueline hakumjibu. Mchungaji huyu aliwahi kutabiri kuhusu kule kupotea kwa Mohamed Dewji. Aliwahi kuongelea swala la Mbaruti, Lowassa, mechi za mpira, sanaa na kadhalika. Sasa watu wengi kwenye mitandao wamekuwa wakionekana kutoamini barabara kile anachokisema mchungaji huyu, wakidai kuwa vingi anavyotabiri huwa havitokei kama anavyosema yeye, na wengine wakiamini na kudhani kuwa mchungaji huyu anajitafutia umaarufu kupitia Injili. Kwa hivi sasa kukiwa na msiba mkubwa wa ndugu Reginald Mengi, mchungaji huyu amejitokeza tena na kusema kuwa alishawahi kutabiri kifo hicho, na sisi tukaona tumtafute tupige naye story kwa kumuuliza maswali kadhaa yenye uzito ili watazamaji wetu mpate kufahamu mbichi na mbivu. Huyu hapa mchungaji Komando Mashimo, sikiliza kwa makini. Sasa mchungaji, uligunduaje kwamba wewe ni nabii?
Mimi sikugundua, ila Mungu alisema nami katika sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa Mungu aliniambia kwamba mimi ni mchungaji kwa ajili ya taifa la Tanzania. Pia Mungu akaniambia wazi kabisa, ndani yangu ameweka roho ya kinabii.
Uliposti Insta kuongelea kifo cha mtu maarufu, mwanasiasa au mfanyabiashara mkubwa, na baadaye ulidai ulienda kwa Reginald Mengi kuonana naye, ila hukufanikiwa kumuona wala kumuona mkewe, ila ukamkuta mama mmoja ukaamua kwenda kumtafuta mkewe Instagram, ila pia hakukujibu. Sasa je, ulipofika kwa Reginald Mengi ungemkuta, ungemwambia lipi?
Kuona na mzee Mengi iko hivi. Ni kweli tarehe 28 ya mwezi wa 3 2019 ilikuwa siku ya Alhamisi. Mungu alisema pamoja nami katika ndoto, ambapo niliona msiba mkubwa, watu wengi wamekusanyika wakiomboleza katika msiba ule. Baada ya kuona, nikamuuliza Mungu. Nilipomuuliza Mungu, ndipo akafungua fahamu zangu. Nikaona mtu aliyekufa. Ule msiba ni wa mtu maarufu, mfanyabiashara mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Kumbuka ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa 3, siku ya Alhamisi, mwaka 2019. Baada ya kuona maono hayo, nikamuuliza Mungu, nionyeshe sura ya huyo mtu ili niende nikamwambie. Mungu akaniambia, hata kama ukienda kuambia hawatakuelewa, kwa sababu hawataki kusikiliza ujumbe wangu kupitia kinywa chako. Watu hawataki kusikiliza ujumbe wa Mungu kupitia kinywa changu. Mungu akanijibu hivyo. Lakini baada, nakumbuka tarehe 29, siku iliyofuatia, Mungu akasema nami tena, nikaona sura ya mzee Mengi. Nilipoona sura ya mzee Mengi, nikaulizia ilipo ofisi yake. Nikaelekezwa ni posta mpya. Nikaenda posta mpya karibu na benki ya Zikiwa, kuna sheli upande wa kulia kuna jengo kubwa. Nikapanda ngazi. Nilipofika pale kwenye ile lifti, nikakuta kijana ndani ya lifti. Nikamwambia nakwenda kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mengi. Yule bwana akaingia, akakaa pembeni pale pale ndani ya lifti, nafikiri anatumia ile lifti. Nikaenda simpa ghorofa ngapi pale, nikashuka. Kaniambia mna ofisi nani ya mzee Mengi. Niliposhuka ndani ya ile ofisi, nikamkuta mama amesimama yuko pale mlangoni amekaa. Nikamwambia mama, nina uhitaji wa kuonana na Mheshimiwa Mengi kwa sababu nina ujumbe wake. Mama yule nilimwachia barua. Kamwachia barua kuomba appointment. Kaniambia mheshimiwa yupo, amesafiri, kwamba sababu hata na mke wake. Anasema wote hawapo. Baada ya kujibu vile nikaacha barua. Tazama, acha barua watakupigia simu. Lakini baada ya kuondoka pale sikupigiwa simu. Baadaye nikaona tena hali ya mzee Mengi, na mimi nilitulia. Nilipoona ile hali nikamtafuta sasa nani? Mke wake na Mengi, Bi Jacqueline, sijui kama sikosei. Nikashinda kumpata. Lakini baadaye nikaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nilipotaka kumaliza tukio zima, Mungu akasema hapana, msalimie kwanza. Akiitikia atakuwa tayari Kupokea ujumbe wako. Kwa nilichokifanya mimi nikamtumia ujumbe, nikamsalimu. Siku ya kwanza, siku ya pili. Kumbuka hili tukio ni la nyuma. Hii message ni ya nyuma. Kwenye tarehe 2 mwezi wa 3 au tarehe 4 kama sikosei, nakumbuka. Lakini yule binti hakunijibu. Hakunijibu kabisa yule mama, hakunijibu message yangu sikujibiwa. Ambapo siku nikakaa kimya. Mungu akasema si unaona? Si unaona? Sasa baada ya kupata ile ujumbe, ile picha ile tarehe kujua na ule ujumbe, baadaye ndipo sasa ile tarehe 28 ndio nikapata maono kamili ya kifo cha huyu mtu maarufu ambaye baadaye nikamwona katika maono ni mzee nani Mengi. Sasa nilimuuliza Mungu, kifo hiki, msiba huu utakuwa ni lini? Kaniambia mwezi wa 4 wa 5 kakamilika. Kwa hiyo ukiangalia nilizitoa hizi taarifa, nikazitoa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba Mungu amesema nami kwa habari 1 2 3, na nikapost maono ya unabii haya katika akaunti yangu ya Instagram ambayo imeandikwa Mchungaji Mashimo. Kwa video iko pale na maelezo ya video ya maono haya iko pale pale. Kwa hiyo ukiingia pale utaikuta nikiwa nimevaa nguo ya blue.
Tarehe 3 na 4 uliposti Instagram ukiongelea kuhusu Mungu kumfufua Reginald Mengi. Nini kilikupelekea mpaka kufikia kuongelea hilo?
Iko hivi, Mheshimiwa Mengi Mungu anaweza kumfufua leo, kwa sababu katika Biblia tumeona kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa akiwashonea hema watu wa Mungu na watu wengine. Anawashonea hema, ilikuwa ndio kazi yake kuwasaidia watu wengine. Lakini siku Dorcas alipokufa, watu walilia kwa ajili ya msaada mkubwa wa Dorcas kwa kipindi kile. Walipolia, Mungu akasikia. Mungu akarudisha pumzi ya Dorcas. Dorcas akawa hai. Hata mzee Mengi amefanya mambo mengi hapa Tanzania. Kila mwaka mzee Mengi ana kongamano au tamasha au chakula cha pamoja na walemavu, wazee, wajane, yatima na watu wasiojiweza katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Anawalisha watu maelfu. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Kwa sadaka hii na kwa wema wa mzee Mengi anaofanya, kumbuka hata Tanzania tulipopata na tetemeko Bukoba, mzee Mengi alitoa milioni mia, kama sio milioni 200 si 100 hivyo. Lakini hata kwa siku nyingine pia alitoa sadaka yake akachangia taifa hili. Nakumbuka kwa milioni 500. Nakumbuka kitu kama hicho. Akatoa. Kwa nini? Huyu ni mtoaji. Kuna mtu mwingine anaitwa Kornelio, Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza. Alikuwa mtoaji wa sadaka, lakini Mungu akasema na yeye. Kwa hiyo Mungu kwanza uwezo wa kufufua nao. Kwa hiyo mzee Mengi ana nafasi kubwa ya Mungu kumfufua. Hata kama Mungu asipomfufua leo, basi Mengi ana 100% ya kuwa mbinguni kwenye ufalme wa Mungu kulingana na wema wake aliowatendea watu.
Lakini umeonekana kwamba wewe ni nabii au mchungaji ambaye kila tukio ambalo linazaniwa lina kiki likitokea na wewe hujitokeza kuongelea. Sasa huoni Watanzania wengi huenda wakakuchukulia wewe ni mtu ambaye unatafuta umaarufu kupitia njia ya uchungaji?
Labda nikujibu hivi. Neno kiki ni la Kiswahili tu la kiuni, ambao tafasiri yake ni kitu halisi. Yaani unajifanya, yani kwamba unajifanya wewe ni bilionea kumbe sio bilionea. Unajifanya ni nabii kumbe sio nabii. Hiyo ndio kiki. Sasa mimi ili iwe kiki, mniambie labda ni tukio gani ambalo nimekuitolea unabii alafu alikutimia. Tukianza na nchi ya Kenya, nilitoa unabii kwa habari ya Kenya na unabii ukatimia. Uhuru Kenyatta. Nikatoa unabii kwa habari ya Zimbabwe, atakao mkuta mheshimiwa rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Mugabe na huyu rais mpya, yakatokea. Tena nilitaja tarehe na mwezi. Kwa mfano Zimbabwe, nikamwambia mzee Mugabe kwamba ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 8 tarehe 20, kwamba mzee, andaa vitu vya mambo ya nchi yako, kwa maana mwezi wa kwanza, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 hautakuwa rais Wa Zimbabwe. Ikatokea vile vile. Kwa unabii uko mwingi ambao kueleza kwa leo ni mgumu. Ila kama mwingine unataka kujua, ingia YouTube, andika Mchungaji Mashimo, alafu fuatilia kila clip ambayo niko mimi pale. Utaona unabii niliotoa na umetimia kwa wakati na majira. Ukiingia Instagram, andika Mchungaji Mashimo, utaona mambo mengi niliyotabiri. Ukiingia Instagram pia, kwa hiyo yote utayaona.
Sasa Mchungaji Mashimo, wewe una lipi la kumalizia kwa Watanzania?
Kwa hiyo niseme kwamba mimi naongea vitu vya kweli na vya wazi. Asiyeviamini ana matatizo tu ya kiakili, lakini ajue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana kwenye nchi ya Tanzania. Ndio maana pia mara nyingi nasema kwamba mimi ni mchungaji wa taifa. Mwenye akili, mwenye ufahamu ataelewa. Na unabii nimetoa mwingi tu, so na bado mwingine upo. Kwa jambo la msingi ni kwamba watu wajue, msiwe mnaobeza unabii. Sababu unabii unaofanya hakuna nabii hapa Tanzania na mtume ambaye amekutoa kwa namna hii, kwa mambo yajayo. Hakuna. Na Mungu ananitumia, yanaonekana, yanatokea. Sasa labda kama tu hamwezi kuamini, yamkini mna mambo yenu binafsi. Ila mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu ananitumia na Mungu anaonekana na Bwana anadhibitika katika utumishi ambao ninaofanya. Utukufu wa Mungu ninauona, nguvu za Mungu ninaziona, baraka za Mungu zinaonekana katika utumishi wangu. Kwa hiyo swala la Mengi liko wazi. Ndio maana hapo limetabiriwa, nikazungumza mwaka, nikazungumza mwezi ambao litatokea. Na imetokea katika majira ya mwezi huo huu kama jinsi ilivyotabiriwa. Wapendwa, Mungu awabariki na Mungu awainue. Mkono wa Bwana ubarikiwe. Asante mwandishi wa habari. Mungu akubariki sana. Kwa hayo machache, barikiwa sana.
Na mtazamaji wangu, huyu ndiyo Mchungaji Komando Mashimo. Sasa wewe una lipi la kusema katika hili? Je, unahisi umesikia majibu yake? Hebu niachie komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Hii ni Limo Media, mimi ni Patrick Temba, Pari G kutoka Limo Media. Asante kwa kutazama.